Let's turn our Bibles to the book of 2 Samuel 6:1 to 14. 2 Samuel 6:1 to 14. Yes. Then David gathered all the allied troops in Israel, about 300 of all. He led them to Baalah of Judah to bring back the ark of the God, which bears the name of the Lord of heaven's armies, who is enthroned between the cherubim. Tuendelee. Then they placed the ark of God on a new cart and brought it from Abinadab's house, which was a hill. Uzzah and Ahio, Abinadab's son, were guiding the cart as it left the house. Tusome pamoja. Tumia fisi ya baba yenye ulitumia vizuri. Kila mtu. Tafadhali tutumie fisi. Twende pamoja. Carrying the ark of God, Ahio walked in front of the ark. Tuendelee. Soma tu kwa sauti hata kama iko na accent ya Kimeru. Yategemea mwalimu wako wa Kiingereza vile alikusomesha aje. Twende tu. David were celebrating before the Lord, singing songs and playing all kinds of musical instruments, lyres, harps, tambourines, castanets, and cymbals. But when they arrived at the threshing floor of Nacon, the oxen stumbled, and Uzzah reached out his hand and steadied the ark of God. 7. Then the Lord's anger was aroused against Uzzah, and God struck him dead because of this. Uzzah died right there beside the ark of Alimalizwa. David was angry because the Lord's anger had burst out of against Uzzah. He named that place Perez, which means, mbona una confident? As it is called today. Verse 9. David was afraid now of the Lord, and he said, how can I ever bring the ark of the Lord back into my care? Continue. So David decided to move the ark of the Lord into the city of David. Instead, he took it to the house of Obed-Edom of Gath. 11. Together. For how many months? And the Lord blessed Obed-Edom and his entire household. 12. Tuendelee tu. Kuna wale watumia visi vibaya, walikuwa wanatoka nje wakati wa Kiingereza. Tuendelee. Mwambie mtu aliye karibu na yeye, wakati mwalimu wa Kiingereza alikuwa anafundisha, ulikuwanga wapi? Ulikuwa absent minded ama ulikuwa nje ama ulikuwa haja ama ulikuwa unaangalia dirisha? Unajua kuna vijana alikuwa anapenda sana kukaa karibu na dirisha, maana ilikuwa karibu na jikoni, so anakaa kuangalia mapishi. Lakini siku moja aliangalia mpishi wa kwanza akiweka chumvi githeri, alafu mpishi wa pili hakujua kwamba wa kwanza aliweka chumvi. Sasa alipoona ikiwekwa na anaangalia mwalimu, akashout akasema imewekwa. So niambie huyo mwanafunzi kama alikuwa na concentrate chumvi. So kuna watu hapa nimeona kama walikuwa wanakaa karibu na jikoni, maana wanasoma ni kama hawako sure. Now, briefly, I want to bring the message on valuing God deposit treasures that are deposited in your heart. Ama kubeba kwa dhamana kile Bwana amekuaminia. Carrying with a lot of reference and understanding what you are carrying. Praise the name of the Lord. Mimi nasemanga hivi, Bwana hakuleti kanisa kukupaka kama gari, ama unakaa hapo kama ng'ombe ukamuliwe baadaye, ama kama cabbage ukatakatwe. Hapana. Mungu afanyangi hiyo kazi ya kutumia watu vibaya. He's not a user, he's a blesser. So kuna kitu anakudeposit. You cannot live that selfish life ya kuja tu kanisa kwa sababu unataka kwenda mbinguni, just for the sake of going heaven. No. They are kingdom treasures ambaye Bwana amekuaminia. Ukiona Bwana amekusingle out kwa watu wa Githongo, na kwa neema Mungu huwa hugawa watu, anapeleka wengine kanisa hili bila kupush. Unasikia mtu amekuja kwa KCF, mwingine ameenda AIC, kulingana na ile capacity Bwana ameweka kwa mtumishi wake na anapelekea hao watu. Bwana amefanya hesabu kubwa na akadeposit kingdom treasures kwa kila mmoja wetu. So yategemea the next level ya service kwa kingdom, yategemea dhamana ya kile Bwana amekuaminia. Kama utaua, kama utakuwa just an ordinary Christian ambaye ako na mtaratara, no progress, no growing. Unajua kuna tofauti ya kuwa kanisa na hiyo kanisa ya fake ndani ya maisha yako na kuwa katika service ya kingdom na matunda ionekane. Mwanafunzi anaweza kuwa kwa shule ambayo inasemekana hiyo shule imepita sana, hiyo shule ni ajabu, lakini kuna mwanafunzi hajascore kabisa. They are around 100 A's, lakini unakuta mwanafunzi bado ako na D. Yategemea how she was getting that content, vile reception capacity. Kwa ufalme, kile Bwana ametuaminia, understanding what you are carrying, ili kumtumikia Bwana lazima uelewe ni nini Bwana amekuaminia kwa moyo wako. Jina la Yesu libarikiwe. Hapa ambaye tumesoma ni about the Ark of the Covenant, sanduku la agano. I have no time tunge describe sanduku la agano vile imetengenezwa kwa gold, vile vitu viko ndani, but sanduku la agano was a physical representation of God on earth by faith. Ilikuwa ni Mungu ulimwenguni, a physical God. So ukiwa na sanduku la agano ni ulikuwa na Mungu. So maandiko inasema hata Philistines walipokuwa wanaona Waisraeli wa ovyo, there's a level unashinda, neema ya kushinda tu. Nimetangaza, pokea neema ya kushinda ovyo ovyo. Jina la Yesu libarikiwe. So wana wa Israeli walikuwa na hiyo neema ya kushinda because they had the Ark of the Covenant. Walikuwa na Mungu, in other words. So the Philistines wakaona hawa watu mbona wanashinda, mbona kuna neema ya kushinda. So they knew hawa watu siri yao ni kubeba kwa dhamana sanduku la agano. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza. So Daudi akasema tutaenda kurudisha sanduku la agano kutoka kwa Wanaisraeli. We are going to carry it back ili tutetee, that it may work on our behalf, ili tuwe na Mungu. And the Bible says wakaenda na akatafuta watu, wakaenda wakaleta. Now listen. Watu wawili ambaye ni Wakristo, ambaye wako pamoja na Daudi, ni kama tu washirika ambaye tunaona kama ni waaminifu. Mtu ambaye ako church lakini hajaibeba kwa dhamana kile Bwana amedeposit kwa moyo wake. Bwana amekusaidia, wewe ni mcheza vyombo, mwingine anaongoza praise, mwingine ni wa media. You know, everybody is a priest in his place of work. Kila mtu ni kuhani pahali pake kazini. Kuna watoto wanatuhudumia pale tunalala. They are the priest in that service. Kila mtu ni yategemea uzito na maana ya ile kazi umeweka, dhamana umeweka, kiwango ya ile kazi Bwana amekuaminia. Jina la Yesu libarikiwe. So kuna wajamaa wawili ambaye waliaminiwa kubeba sanduku la agano. Mmoja anaitwa Usa na mwingine anaitwa Ahio. Muulize mwingine unaitwa kwa nani ama unaitwa nini? Lazima hiyo jina yako inajulikana kanisani. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuna mwingine anajulikana ni wa protocol, mwingine anajulikana ni wa sound, mwingine anajulikana ni wa kuja kukaa nyuma. Kuna washirika wakikujanga, unajua hakuna mwingine amebaki. Yes, kwa sababu yeye anakujanga ya mwisho mwisho. Ukiona tu oh, Mama Mutwiri ameingia, yeah, sawa, hakuna mtu mwingine anakuja. Hiyo anajulikana. So kuna watu kiwango tofauti kanisani kulingana na ufunuo ambaye ako na kazi ya Mungu. So kuna hao washirika wawili. Maandiko inasema wakati sanduku la agano ilikuwa inarejeshwa, everybody ako na ukisoma kitabu cha Isaiah 53:1 inasema nani amepata ufunuo ya kile Bwana ametuambia? Nani amekubali? Nani amefunuliwa mkono wa Bwana? So unaweza kuwa unaona mtu anakuangalia tu anasema amen, amen, lakini ako absent minded, ako mbali hata hakusikilizi. Siku moja pastor mmoja alikuwa anahubiri, Akahubiri, wazee wanaangalia hivi, lakini wengine wako nyumbani wakiwa kanisani. So akasema, nani ako na mpango ya kando na ako naye saa hii? Sasa mzee anaangalia hivi, hata hakuwa anasikia. Sasa baadaye akamwambia mwingine, pastor amesema nini? Mwingine anasema wewe simama tu. Na si akasimama. Akasema kana haleluya. Nani mwingine? Shetani ashindwe. Kumbe kuna watu hapa hivi wako na mambo. Akasema ni nini? Ndiye akaambiwa imesemekana nani ako na mpango ya kando. Akatoka kanisani kabla ibada kuisha, kwenda kunyenyekea nyumbani kuomba mke msamaha, maana alikuwa absent minded. So there are people who just sit na hawana ufunuo ya kile Bwana amedeposit kwa maisha yao. Maandiko inasema Ohio na Usa walipewa assignment ya kubeba sanduku la agano. Mmoja alijua hii ni nini, mwingine hakuelewa. So wakiwa njiani, Biblia inasema Daudi yeye alijua ni nini inabebwa. And the Bible says he was praising with all his might. He was praising, jumping. Unajua kanisani kuna kabisa wako na ufunuo ya kile wanafanya wanaposifu. Anaimba, anaruka, ha? Mpaka watu wengine wanaona aibu. Wanaona kama huyu amepagawa. Kuna watu wako na ufunuo ya kile wanafanya. Na kuna mwingine anasifu kama suspect, na anafanya hivi tu. Yole nga yole mwega. Alafu anaangalia nje, anasema nkai huyu mtoto atagonga mwingine nkai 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 nkai. Yole. Watu wenye wamebebwa kitambo. Sambuli ya wale ni kama ni sawasawa na wale wako nyumbani wanasemanga tuko pamoja na nyinyi kiroho. Endeleeni lakini tuko pamoja na nyinyi kiroho. So ni wale sambuli wa kutuma roho. Mwingine anakuja na mwili anaacha roho. So wengi hawaelewi nafasi yao katika huduma. Na juzi nilisema mahali wengine wanakujanga hapa kanisani ili Mungu awafanye, not to serve God but to be served by God. And some are so conscious of themselves. Yani wanafikiria mingi kuhusu wao. Kile kinakuvunja moyo sio kile kinavunja Mungu moyo. Self-centered. Na watu kama hao wako safarini na hawaelewi kile Bwana amewaaminia katika safari. So maandiko inasema walipokuwa wakibeba njiani, Daudi yeye kwa sababu anaelewa ni nini inabebwa, he's praising, he's jumping, anapiga vinubi, anaruka, anaruka kama Masai, anaimba, anaruka. Maandiko inasema walipofika mahali kuna kitu Mungu alitaka kucorrect. If God give me another chance to come to Githongo, I have a message that the Lord has placed in my heart. Inaitwa appointment with destiny. Inaitwa when failure is a mark of mercy. When failure is necessary. Sometimes failure is necessary to bring you back. Sometimes you are doing the right thing the wrong way. Na Mungu hangetaka sanduku la agano ifike kwa wana wa Israeli that way. So he wanted to correct something. And sometimes you have to learn the hard way. Sometimes wengine ni kifo inasatokea mtu kulearn the hard way. Maana maandiko inasema walipofika mahali the oxen, zile ndume zikaanza ni kama zinaanguka. Naamini ni Mungu amekuja kuinterrupt safari. Na oxen ilipokuwa ikienda kuanguka, Usa kwa kimbelembele yake bila kujua hii kitu takatifu akakimbilia kushika. Hey, inaanguka. Pep. Biblia inasema aligongwa hapo na akamaliziwa hapo. Daudi ndio huyu anaruka. Akasikia pop, kuangalia nyuma. Jamaa kwa horizontal. Tayari ameenda. Biblia inasema na Daudi akasema safari imeisha. Maana kama Mungu ako na hii tabia ya kumaliza watu wakiendelea, sijui kama nani mwingine atagongwa mbele. So hii safari iishie hapa. Listen. Kuna watu Njiani si shetani. Wana wa Israeli wengi sana walimalizwa jangwani, si shetani. Mungu hawezi kubali ubebe yeye vile unataka. Huwezi jipimia Mungu kama dawa. Siku hizi watu wanataka kuokoka vile wanataka. They want to serve God their own way. Sasa unaona wakati Usa alipouliwa, that's the last time I've heard about Ohio. Naona yeye alipoona kumeumana alijipa shughuli. That's the last time nimesikia jina lake. Na maandiko inasema Daudi akasema hii safari imeisha. What we do? Tutafute mahali ya kupeleka sanduku la agano. Maana Mungu is a no nonsense God. Ni Mungu ambaye hawezi tolerate tu maisha tuingine ambaye hasimpendezi. So akasema tufanye nini? Ukisoma kwa kitabu cha First Chronicles, Biblia inasema akasema tupeleke sanduku wapi? Kwa mtu ambaye anaitwa Obed Edom. Why Obed Edom? Why? I want us to look. Why Obed Edom? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, First Chronicles 16:37 and 38. First Chronicles 16:37 and 38. Inasema aje? David arranged for Asaph and his fellow Levites to serve regularly before the ark of the Lord's covenant. To serve regularly before the ark of the Lord's covenant, doing whatever needed to be done each day. Doing whatever needed each day. 20:38. This group included Obed Edom, son of Jeduthun Hosa, and 68 other Levites as gatekeepers. Sikia ufunuo iko hapa. Wakati Mungu ashamalizia mtu njiani, kwa sababu aligusa pahali patakatifu, alibeba ile sanduku bila kuelewa hii ni nini. Aligusa kwa sababu aliona kama ni kitu tu. Maandiko inasema Daudi akasema hatuwezi endelea, lakini hii sanduku lazima tupeleke mahali. Kwa wale wanaojua historia kidogo ya sanduku la agano, kila mahali ilipelekwa ilikuwa na shida. Ikipelekwa mahali, maandiko inasema kuna mahali ilipelekwa boils, jivu ikatoka kila mahali kwa wanadamu. Watu wakaanza kulia. Kuna walipopeleka hata nyumba ya Dagoni, maandiko inasema huyo Mungu wa Philistine Dagoni alianguka. Kuna mahali walipeleka wakajaribu kuchungulia, kila mtu aliyechungulia alikufa. So it was a very powerful representation of God on earth. So Daudi akajua sanduku la agano ikipelekwa popote italeta hasara. So where do we take? Akasema tupelekeni kwa nyumba ya Obed Edom. Sikiliza. Biblia inasema wakati walipopeleka kwa nyumba ya Obed Edom, lile sanduku ambaye lilimaliza mtu mwingine njiani, Biblia inasema in 3 months, in 90 days, Daudi akapelekewa breaking news. There's a much prosperity, blessing, expansion, acceleration, utukufu kwa nyumba ya Obed Edom. Kwa nini? Listen, maisha sio fair. Usipotumikia Mungu kwa dhamana ya kile unabeba, utamalizwa njiani. Haufiki, my friend. Maandiko inasema wakasema tutapeleka kwa Obed Edom. Kwa nini Obed Edom Mungu hakummaliza yeye? Aligusa akaweka mahali, lakini in 3 months maisha yake ilibadilika. Why? Biblia inasema kwa sababu kwa kina Obed Edom, kwa historia ya wana wa Israeli, every family alikuwa anatoanga gatekeepers. Every family, watu wawili ama moja. Lakini genealogy ya kina Obed Edom tumesoma kwa First Chronicles, tumeona ni watu wangapi? Ni watu wangapi First Chronicles 16? Watu wangapi? 68 and other Levites as gatekeepers. Genealogy ya watu zaidi ya 68 ambayo wamewahi shiriki kazi ya Mungu with a lot of fear, with a lot of reverence. Siku moja nimesikia story ambayo imenigusa sana kwa sababu ya kizazi chetu. Leo I thank God, jana tulikuwa na nafasi ya youth na leo tutaombea kizazi yetu Kwa sababu ni kisasi tofauti, si kama wakati wetu. Nimepata hapa story kwamba there was another time a man of God was preaching. Na akasema there are two men ambayo walialikwa, kama vile mtumishi wa Mungu ametualika. Na huyu preacher from Kenya akaenda kuhubiri ng'ambo. Alafu ile hoteli alikuwa analala walikuwa na mzungu. Huyu mzungu pia ni mhubiri. So wako mahali lakini wanaenda kuhubiri kwa seminar ama kwa conference. Huyu Mwafrika kwa sababu aliposikia alikwa akaanza kufunga na kuomba, akanyenyekea, Bwana unitumie. Hata kwa hoteli hakuli chakula, anakunywa tu maji and some drinks, akiamini Mungu nitumie. Huyu white man mwenye anahubiri na yeye, yeye anakula kama pepo. Anakula, anakula mpaka akitoka ni kama ako na mimba. Anaenda crusade akiwa ameshiba. Alafu huyu Mwafrika akihubiri anaona hakuna kitu inafanyika. Watu wanamwangalia tu kama mascarecrow. Alafu jamaa mwenye ameshiba, yaani akiongea hata kohosi peke yake akikohoa ni kama point, watu wanataka kuandika. Everything was meaningful. Akisema pokeeni, watu wanapokea. Huyu mhubiri akasema, huyu black preacher akaenda akasema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, haki wewe sio fair. Mimi sikuli, mimi naomba. Sioni kitu inaendelea hapa. Lakini huyu kisirani anakula kama kila kitu. Sikiliza, akaambiwa huyo mtu genealogy yake, baba baba wa baba baba yake, kizazi ya 5 walikuwa wachungaji. Kazi anayofanya kwa genealogy yao wametumikia kutosha. I have a special grace and blessing kwa hiyo lineage. Wewe hata baba yako, wewe sahi, wewe baba yako ako na irisi kwa nyumba. Baba yako akasema hata ni bahati uko hapa kuhubiri, naweza kukumaliza kwa ndege ukirudi. Akasema pole pole, sawa sawa, acha akule, mimi hata mimi pia niendelee. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu. Obed Edomu kisasi yake 6 mpaka ya 68 walibeba sanduku la agano. They were gatekeepers. So they were trusted to be custodian of the Ark of the Covenant. Na maandiko inasema in 3 months prosperity. I decree and declare in Githongo, wale wanaobeba sanduku la agano kwa heshima kwa siku 90, si jina lako ijulikane Kenya. Kwa siku 90 biashara yako itawale Githongo. Kwa siku 90 watoto wako wapae kwa jina la Yesu Kristo. In 90 days. Listen. Carrying with reverence and fear. Maandiko inasema wakati sanduku la agano lilipelekwa kwa Obed-Edomu, huyu mtu ambaye aliuliwa hata hatujui alipelekwa wapi. Na usikilize vizuri. Kuna watu Mungu anawapatianga second chance na kuna watu hawapatiangwi. Yes, tunapenda kusema God is a God of another chance and another chance, lakini sio kwa kila mtu. Huyu Uza hakupewa second chance. Moses hakupewa second chance. Musa alikasirika peke yake, akagonga mwamba na akaambiwa na Mungu, kuja, kuja hapa, niko na mazishi yako leo, kuja hapa nifuate, akumalizia mamlimani. Tazama ile nchi nilikuwa napeleka watu, useme nimewadanganya, lakini uendi. Daudi yeye alisherati na mke wa Uria, lakini hakuuliwa. Kama mimi na wewe tungepewa tuhukumu Moses na Daudi, ungehukumu nani? Ungehukumu Daudi, maana ungesema yeye ndiye amefanya dhambi kubwa. Daudi alisamehewa na akaambiwa dhambi hii nitalipisha kisasi yako. Lakini Musa alimalizwa. Musa alikukasirika tu, aligonga mwamba, Daudi alisherati. Why? The greater the assignment, kuna chances ya God is a God of jealous. Hawezi kuona kazi yake, ana wivu na kazi yake. The greater the assignment, kile Bwana amekuaminia kubeba, hawezi kubali ubebe vile unataka.
Na Musa hakupewa another chance kwa sababu Mungu alimwaminia over 2 million souls kutoka kwa mateso after 430 years kupeleka kwa, so hakuwa na chance, hakuwa na luxury ya kufanya any mistake. Whoever much is given, much is expected. Na mimi naona kanisa la KCF Kathongo mko na mission na mko na kazi, and much is expected from you. Hauna chance ya kufanya vituko. If you do it, you do it at your own risk. Kuna watu hawana chance ya kumesi. Musa alimalizwa. Kuna mama moja, unajua kuna msichana anapata mimba, alafu afanya mambo yake ya abort, unaona akiishi tu. Lakini kuna mwingine ajaribu kuabort, anakufa pamoja na huyo mtoto. Hakuwa na chance nyingine. Kuna mwingine akiabort, anatoa mpaka womb, hana nafasi ya kupata mtoto mwingine. Maisha ya mtu ni kitendawili, haijulikani. Na mama moja alikuwa anafikiri anasa mess mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na maisha yake ikawa hivyo. Hatujui maana Mungu anaacha watu wengine warudie rudie makosa. You cannot compare yourself with another person. Probably you are carrying the destiny of great people in the society. Probably you are carrying the entire destiny of your people, the entire family. And God cannot stand there to see you messing. Huyo mama alipoteza mzee na alikuwa na watoto wawili. Na unajua sisi wa Masai, kama uko na watoto wawili hauna watoto, lazima ujaze kwa nyumba. Yes. Kuna family planning kule kwetu. Siku hizi ndio imeingia ingia kidogo. Unaweka kwa nyumba ambao unasema kodi, na ngojea watoto watoke, wanatoka dakika 30, one wakitoka tu. Hiyo ndio baraka kwetu. So huyu mama alimpoteza mzee akiwa na watoto wawili. So tukaenda tukamwambia, mama, mtumishi wa Mungu, want to pray for you. Mzee ameenda, sio sisi tumemuua, ni Mungu na amechukua. So uko na two options. One, you are a young lady. Urudi kwenyu uolewe tena rasmi. Inakubalika kibibilia. Mjane wa chini ya miaka 60, maandiko inasema anaweza olewa baadaye kwa ndoa takatifu. Na tukamwambia vizuri, kwa sababu sisi tuko na mashamba. Hawa watoto wawili tutawaandikia hii shamba ya baba yao, warithi baba. Wewe rudi ukaolewe ili usitende dhambi, maana wewe ni Mkristo. Ama kama uko na neema ya Anna ya Fanuel katika kitabu cha Luka chapter 2 verse 36, ambaye alipoteza mume akiwa na miaka 7 peke yake ya ndoa. Na maandiko inasema akawa nabii, maana ameenda kwa nyumba ya Mungu akafunga na kuomba for 77 years. Akawa mjane wa 84 years bila kumesi. Tukamwambia kama uko na hiyo neema, kaa nao watoto, Bwana akubariki. Hata naona matajiri wa Kenya wale wamechanganyikiwa, wako na mali na magari na wako na watoto wawili. Na wako na pesa mingi sana na mashamba, lakini amenyonga, hakuna watoto, hawatoki, wamebaki ndani ya umbu. Sisi masikini wa Mungu ambaye hata huna unga, watoto 11. Hii maisha ni sijui sio balance. Tukaambia huyo mama, jifanye tajiri wa Kenya, kaa na watoto wawili na ukae na Mungu. Kama hutaki kuacha hii familia, kaa na Mungu. Na maandiko inasema yeye ni baba yatima na mume wa wajane. Kaa na hiyo neema. Ama urudi kwenyu upeanwe fresh. Hauna katikati. Na akasema kama vile Mungu anapoishi, sitaki makisirani wanaume, taka kulea watoto wangu na Mungu atanisaidia. Akasema sawa, piga magoti. Baba, kwa jina la Yesu, saidia hii mama. Kuanzia leo tunaapisha yeye akuwe mke wako, maana maandiko inasema wewe ni baba ya yatima, wewe ni mzee wa wajane. Mungu ndio hiyo mke wako, kaa naye sasa. So mama amekaa miaka 3, pap, tukaona ako na capital D. Hey, kai neke, ni nini imefanyika? Mungu wangu. Akakaa akajifungua. Tukamwambia, what happened? Tulifikiri wewe ni mke wa Mungu ama ni ya roho.
Akasema, oh, mnisamee, nimejaribiwa tu, Mungu atanielewa tu. Oh, sawa. Sisi tukasema juu sisi sio Mungu na sio sisi wa kupeleka watu mbinguni, lakini tutakufikisha gate ya mbinguni, Mungu akuchome pale ama akuweke ndani ya mbinguni. Wacha tukuombee. Baba, samehea hii kisirani, amefanya maneno, lakini wewe Mungu mwenye huruma, patia yeye chance nyingine. Tukamwombea yeye na tukamwambia sasa usirudie tena. Sawa? Haki ya Mungu sitawahi tena. Sawa? Tukakaa, tukakaa, miaka 4 ikaenda, tukaona amegongwa tena another 1 nil. Hey. Dada, tena leo ni nini shida? Akalia, akasema ni ajali. Ati ajali? Kwani ni gari ya barabara amekurukia, akakurukia, akakuweka mimba. Tukasema sasa tukufanyie nini? Akasema mnifanyie deliverance, mniepushe na roho ya ajali. Tukaomba, tukamwambia sasa hii ni mara ya mwisho, sisi hatukuji sasa kukuombea. Tumemalizana na wewe, na kuanzia leo hata sio bibi ya Mungu, maana umekuwa ukimchafua yeye. Tukamsomea, tukamwombea, tukaacha yeye. Tukakaa tena karibu miaka 6 hivi, tukaona ako na ingine. Ai, tukasema hapana, huyu ni mchezo, achana na yeye sasa. Akaja kanisani peke yake na huyo mtoto, na akalia na akasema leo mnisikilize, niseme nisiseme? Tukasema sema. Sisi tulikuwa naogopa atasema hii mimba ni ya mchungaji ama ni ya mzee kanisa. Tulikuwa naogopa, anasema haki mnisamee, lakini leo nitasema. Tukasema sema. Niseme nisiseme? Sema. Wengine wamama wanasema usiseme. Walikuwa wanaogopa kama ni mmoja wetu amekuwa akishiriki na hiyo haramu. Akasema hivi, Biblia inasema mtumishi wangu ataanguka mara 7, nimebakisha 2. Uliza mtu umebakisha ngapi? So unaona watu, kuna watu wanachukulia grace bure, na kuna mtu anaweza jifananisha maisha yake na huyo mama. Huyo mama anaishi mpaka leo, but hauwezi jifananisha na maisha ya watu wengine wenye hujui safari yao na Mungu. Musa hakuwa na chance nyingine. And the Bible says alimwambiwa tu, mbona ulikasirika katika bonde ya Meriba? Kuja nikumalize. Toa nguo. Na Maandiko ikasema Mungu akamuua, na Mungu akakosa mazishi, na Mungu akamzika, na hakuna mtu anayejua kaburi ya Musa mpaka leo. He was not given another chance kama huyo mama. Uzzah hakupewa another chance because the greater the assignment, the narrower the chance that you are given to survive after doing a mistake. Wapendwa, siku moja nimesikiliza nikaona kwa social media the gestation period of two animals, ndovu na umbwa. And somebody was putting in a humorous way, akasema ndovu na umbwa wakawa wanapiga story. Kama vile wamama, mtu akijua wako mjamzito, wakipatana wanaweza ongea wanapitia katika ujauzito. Na ndovu akaanza kupeana story. Sasa niko na miezi 9. Na umbwa anasema nkai 9. Kwa sababu gestation period ya umbwa na ndovu ni tofauti. Maana ndovu anasanga after 652 days. Na umbwa ni 52 days peke yake. So umbwa akakaa 52 days, wakakutana na ndovu, ako na first lot ya 16 puppies. Ndovu bado hana. After another 52 days wanakutana. Umbwa ako na wengine another 8 plus 16. Ndovu hana, bado ni mimba tu. Wanakutana tena that time, umbwa amejaza boma na hata watu, kila mtu ako na umbwa.
Na ndovu bado tu. Alafu umbwa anamwambia ndovu, "Are you sure hii ni mimba?" Na akamwambia hivi, "Mr. Dog, mark my words. Kile wewe unazaanga inaitwa umbwa ama tujibwa. Sikivuka barabara inagongwa na gari kama karatasi. Kile mimi nitazaa inaitwa ndovu. Ikigonga chini inatetemeka. Ikivuka barabara magari yanasalimu amri. Uliza mtu, unabeba umbwa ama unabeba ndovu? Yaweza chukua muda, lakini ukiangusha itaonekana. Yategemea hali ya kuelewa kile unabeba. If you carry God, priority changes. Ukibeba Mungu, priority ya maisha, priority ya kile unafanya inabadilika. When you carry God, even how you talk will change. There are conversation you can't engage because of what you are carrying. There are places you will not visit because of what you are carrying. There are dressing you cannot. Sisters, listen this. Kuna mavazi dhamira ya moyo inakukataza kwa sababu ya kile unabeba. Siku hizi watu wameachwa wavae kile wanataka. Nimeona hata madhabahuni kwa makanisa mengine, people dress how they like. Katoto kako praise and worship, lakini akiinama utaona Mexico. Wameacha tu. Dhamira ya watu imekufa. Lakini kama kuna kibeba, your life takes another direction. Wapendwa, mama mwenye mimba anabebanga kwa heshima sana ile mtoto. Brethren, when you are carrying something precious, you all know the story of Samson in the book of Judges 13. Mama Samsoni kabla hajapata Samsoni, malaika alimtokea na akamwambia, utazaa kijana ambaye atakuwa Nazarite. Wachana na hii, wachana na hii, wachana na hii. Huyo mama akawa obedient na akabeba Samsoni kwa heshima na akaacha, akachukua prescription ya malaika na akaishi hivyo mpaka Samsoni akapatikana. But angalia the ironical statement. Wakati Samsoni amezaliwa, Samsoni hakuelewa yeye alibebwa na heshima. Kile Bwana aliweka ndani ya Samsoni, yeye akabeba kiholela holela. This morning I was listening a preacher who was ministering somewhere, na akasema nikifika mbinguni nitamuuliza Samsoni kama amemake kwenda huko, Samson, mbona kila wakati ukiwa ulimwengu, ukiwa na wanaume ni kuwaua tu, ukiwa na wanawake ni mafriends? Na hivyo tu ilikuwa maisha ya Samsoni. Samsoni alishift assignment. Ile nguvu yake ya kumaliza Philistines, akapendua hiyo battle, akawa yeye anapigania wanawake. Ndoa yake ya kwanza, wakati mke alipobadilishwa, alienda akaua 200 men. Akaenda Gaza akaona mwanamke. Akaenda Timna akaona Delilah. Samsoni alikufa pamoja na maadui. Yes, hiyo ndio ilikuwa maombi yake ya mwisho. Baba, naomba nikufe pamoja na maadui. Mtu mwenye mama yake alibeba yeye with a lot of reference ndiye afikishe. Lakini yeye hakuelewa. Kumbe unaweza kuwa na kanisa ambayo mtumishi wa Mungu amebeba kwa heshima huduma, kwa unyenyekevu, utakatifu na bidii, lakini wewe ni kisirani. Maana haujaielewa ni nini Bwana amekuleta kanisani ufanye. Unaweza cheza vyombo na ucheze na maisha ya watu. Maana haujaijua hiyo mikono ni matakatifu. Kuna kijana kule kwetu alikuwa anacheza keyboard, lakini usiku anacheza na matiti ya wasichana.
Kwa hiyo mkono tu bado. Baadaye alipata ugonjwa wa kupooza. Kile Bwana alikuleta ubebe, unabeba na heshima. I said from the beginning of this preaching, you are a priest in your place of work. Brethren, there are temptations you go through because of what you are carrying. Kuna majaribu haina benchmarking. Hauwezi ona mtu mwingine akipitia, ni wewe kwa sababu ya kile unabeba. There was a time nilipitia moto. Niliibiwa Prado, gari yangu ya 1.2 million and 85,000. Na nilinunua tu nikachangwa hapa Nairobi na wajamaa wakachukua. Hata huyo mtumishi mwenye aliniibia ametoka Meru. Ni kweli kabisa. Sitaki kutaja jina lake maana labda ananiangalia. Jana nilimtext nikamwambia, my friend, niko Meru. Kaniambia niko, hata mimi niko area, niambie mahali huko. Lakini naogopa kumwambia maana naona kama atakuja kuninyang'anya hii gari nyingine sasa iko hapa. Na alinichanga. Wakati nilipopoteza hiyo gari, I was so much low. Ndugu mmoja akanipigia akaniambia, Bishop, nasikia umeibiwa gari. Nikasema ndio. Akaniambia pongezi. Nikasema shindwe wewe shikisirani. Akaniambia hapana, usinitusi, tulia. Wewe ni nabii na mtu hupitianga moto kulingana na level ya imani yake. Mtu hupikwa na moto ya level yake. So hiyo jaribu ni yako. Mimi kama mimi ningenyang'anywa hiyo gari ningejinyonga. So wewe uko juu. Kile na kuombea ni ufunuo, upate hii ufunuo. Akaniambia kama mama akikamua jioni, alafu hiyo ng'ombe kisirani igonge hiyo maziwa imwagwe, hata kamua asubuhi. Akaniambia kama hiyo maziwa imemwagika, rudi kwa Mungu asubuhi ukamue, maana kuna gari nyingine. Nikamwambia haleluya, endelea basi, nitabiria mtumishi. Na ikawa ni kweli, maana baada ya mwaka mmoja nilisumbuka, nikapeleka yeye kotini, nikaenda Milimani Law Courts, nikaenda mara 6, mpaka hiyo ni kesi ikaenda hivyo tu, mpaka hata sijui, mpaka hata leo nilikuwa nataka kumpigia nimwambie iliendanga aje. I don't even know how what happened. Lakini baada ya mwaka mmoja nikarudi kwa yule Mungu kumkamua tena. Kama vile niliambiwa, rudi kwa huyo Mungu maana bado kama ng'ombe bado iko na maziwa, Mungu bado ako na gari. And I went to God. I just went to a studio and sang a song kwamba Mungu nitetee. And that very year Mungu akagusa mtu. Akaniambia, Bishop, nimeona umesumbuka sana kufuata gari yako. Hiyo gari ilikuwa pesa ngapi? Nikamwambia ni 1.3 million, maana imebaki tu 15,000. Akasema, nikuletee gari ama nikuletee cash ama nikusainie cheki? Nikasema yote. Kuna majaribu unapitia kwa sababu ya kile Bwana amekuaminia. Na hakuna mtu wa kujifananisha na yeye. Kama hautai sense, you will suffer a blow. Angalia mke wa Daudi. Baada ya kusifu, akaruka, akipeleka sanduku la agano, bibi yake akachungulia dirishani. Akadespise na akasema hii kisirani, shindwe. Huyu ni mfalme wa Israeli na anaruka mpaka hana nguo. Hii tabia gani? Bure kabisa. Maandiko inasema Daudi alipomaliza kupaka kila kitu akiwa amefikisha sanduku la agano. Maana baada ya kama ningekuwa na muda ningekuonesha. Baada ya kusikia kwamba kwa Obed Edom kumenawiri in 90 days, akarudi kwa First Chronicles 15 kwenda kusoma the qualification of people who should carry the Ark of the Covenant. Akarudi scratching to the drawing board kuangalia ni nini tulikosea, Mungu akaua mtu njiani. So baadaye akaenda akalete. Alipofikisha, Biblia inasema mke wake alidespise, alimwangalia na akadespise. Na Daudi aliporudi kwa nyumba yake jioni kuingia, ana mke kama alimpigia kelele.
Akamwambia unajifanya mfalme, uko unabeba jina kubwa, wewe ndio unatazamwa, halafu unaenda kuruka bila nguo. Na akamwambia nimeshushwa machoni pako, nimeshushwa machoni pa baba yako Sauli, lakini leo nimeinuliwa machoni pa Bwana. Na kuanzia leo utakufa bila mtoto. Na huyo mama akakufa bila mtoto, maana alidespise the carrier of the ark. Kuna neema Mungu alikupatia ulipokuja kanisani, ulipoteza, maana ulibeba careless. Ile bahati uko naye kidogo, bado Mungu hajakuondoa physically kama Usa. Usa hakubeba tena sanduku maana alikufa. Ohio piu, yeye alitoroka. Kuna watu sio Usa maana bado hujauliwa, lakini kuna watu ni Ohio maana walitoka kwa presence kabisa. Ohio hajaitajwa hata baada ya Daudi kurudi kwa First Chronicle 15 na kujua ni kina nani watabeba sanduku la agano. Ohio hakutafutwa maana yeye alienda kabisa. Kuna wasichana, kuna wamama, kuna men ambayo wako katika ibada. Wewe mwenyewe ndio unajua kuna kile nilipoteza. Kuna neema ulikuwa naye lakini ilipotea maana haukubeba na heshima. Kuna wakati ulikuwa unafunga na kuomba, haukuli. Siku hizi unakula ni kana kwamba utachinjwa December, ni kama utapelekwa butcher. Kuna wakati ulikuwa unaamka saa 9, siku hizi unalala ni kama una compete na maiti. Yes. Yes. Nataka leo tukiomba, wacha kujifanya uko na mtaratara. Eh? Peleleza moyo wako na maisha yako. Bwana amenituma na hii ujumbe kutoka Narok kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuwarestore. Mungu anataka kukurejesha katika ile hali yako ya kwanza ya kubeba sanduku la agano kwa heshima. Ile gift ulikuwa nayo ya kushikilia madhabahu kwa matoleo, ilifika wakati ukasema, kwani kanisa niko peke yangu? Kila wakati ikisemekana toeni, mimi ndio natoa 20,000, 10,000, 100,000. Kwani watu wengine wako? Wewe si watu, wewe ni wewe. Kuna kitu unabeba. Kuna kiwango. God is a God of standard. Na kuna standard umewekewa na kila mtu hajawekewa. Sinaomba kwa unyenyekevu leo tunapoenda kuomba. Mimi sikujui, but God has spoken to you through my mouth that he wish you will carry him with a lot of fear and trembling. Kwa heshima, as a priest in your place of work. As we pray this afternoon, it's my prayer, my sincere prayer, that you will not be carrying God in vain. Kutakuwa na ishara kwenyu kwamba umebeba Mungu. Kutakuwa na ishara kwa familia kwamba Mungu ako na wewe. When we read in the book of Genesis 39 yesterday that, and the Lord was with Joseph. It's my prayer as I leave Githongo, people will be saying, and the Lord is with him or her, you. Wataona. Maana ishara ya kuwa na yeye itaonekana. Inua mikono yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama